Chochote mbinguni. Haijalishi ulikuwa unasali, haijalishi ulikuwa kanisani. Wewe ni baba, wewe ni baba mzima, wa baba tena wa baba, wa baba wazima, wana wanawake zao, lakini wakutongoza mabinti. Nakwambia hivi, yani jehanamu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona lakini hawasikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia hivi, hata kama utazame anayeongea, hata kama umuone anayeongea, sikiliza sauti, ujue kwamba ni Yesu Mnazareti yuko mahali hapa. Amina. Ehe.
Na kusema, "Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu."
Mwana wa Daudi Yesu unirehemu.
Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea
Na wengi wakamkemea Ili anyamaze.
ili anyamaze.
Sikiliza nikwambie, watu wanakatishana tamaa. Hapo ulipo unaweza ukasema nahitaji kumpokea Yesu. Jamani, moyoni mwangu nina shauku ya kumjua huyu Yesu. Binti anasema natamani kuokoka, ninatamani nimjue Kristo, lakini wa pembeni yake wanamwambia wewe, acha ushamba, acha ushamba, wewe unaendaje kuokoka? Kwani hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni kipofu, alikuwa na shida yake, lakini watu wakamzuia. Anapiga kelele, anamwambia Yesu, naomba unirehemu. Watu wa pembeni yake wanamdhihaki, wanamwambia huko hakuna chochote, nyamaza, acha kelele. Nataka nikwambie, atakaye kunyamazisha mnyamazishe wewe, atakaye kunyamazisha usimpokee Yesu. Piga kelele, paza sauti, Yesu alipo atakufuata ulipo, utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.